Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa ajili ya masomo ya mtoto wangu. Nabeba imani kwa kwamba mtoto wangu akashinde katika masomo, nisikose karo, nisikose karo ya kumlipia, wala nisikose pesa ya kumtumania, ya chakula, ya mavazi. Yesu, niko mbele zako nikiomba msaada juu ya mtoto wangu, unisaidie, maana sina mwingine, ni wewe Baba. Asante Yesu, maana nina imani utanikomboa. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ninaombea Baba wazazi hawa juu ya watoto wao na juu ya masomo ya watoto wao.
Ama imani walioibeba Baba ni kwamba watoto wao wakaweze kuperform vizuri katika masomo na wakaweze Baba yangu kupokea karo. Ninaomba Mwokozi wangu Masia, jinsi ulivyo Mungu wetu uliye hai Bwana, ambaye ni tegemeo letu, tunaomba Baba ya kwamba chochote Baba ambacho ni watoto wetu, ni watoto wetu wa kwanza, lakini hatuwezi bila wewe Baba yangu, ili masomo yao wakaendelee, ili masomo yao yakafanikiwe. Na ndio maana Baba yangu tuko kwa madhabahu, tunaomba Baba watoto wetu wakafanikiwe, tunaomba Baba watoto wetu wakabarikiwe kimasomo na hata kifedha. Haya Baba yangu, tusikose karo za kuwalipia. Mungu wangu, ukatende Baba muujiza wako, ukatende Masia muujiza wako juu ya masomo ya watoto wetu, juu ya masomo ya watoto wetu. Baba tunawaombea, maana mtoto ni baraka Baba kutoka kwako, asiwe laana bali iwe baraka, asiwe laana awe baraka, asiwe mateso afanyike baraka kwa maombi Baba. Baba yangu Masia, mtoto wetu atufanye Baba tufunguliwe milango ya kupata pesa ili wasome pasipo matatizo. Baba tunaomba, Baba tunaomba ukatende Baba huo muujiza, ukatende Masia huo muujiza ya watoto wetu wafanikiwe kimasomo, wakajulikane, wakajulikane, walio university wanaosoma Baba, hata maprimary wanaosoma Baba, hata secondary wanaosoma Masia, hata Baba yangu wengine wanasafiri ni masotaya. Wacha Baba yangu, ninawaombea wazazi hawa juu ya watoto wao wakafanikiwe kimasomo, kilolote Baba wanalolihitaji juu ya watoto wao, ninawaombea wabebe hizo baraka za watoto, wabebe hizo baraka za watoto, watoto wao wasikwame, wasikwame kwa masomo yao, wasikwame, wakasome hadi wamalize, wakasome hadi wamalize. Baba yangu Masia, ninaomba, ninawaombea, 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 ninawaombea hiyo roho Baba ya kusomesha watoto Baba yangu, wasivamiwe na madhabahu za mababu na za manyanya, ya kwamba Baba wale wa kusoma hata wasisome, hakuna hiyo, wakasome kwa jina la Yesu, wakasome kwa jina la Yesu. Huyu mama Baba apate nguvu za kufundisha watoto wake, tena wakapase, tena watumbulikane, wakajulikane sana katika mataifa hili la Kenya hata mengine, kwa jina la Yesu. Ninaomba Baba hiyo upako, hiyo baraka kwa watoto, hiyo baraka ya kufundisha watoto, hiyo baraka ya kusomesha watoto, hiyo baraka ya kufundisha watoto ipatikane kutoka kwako, ipatikane kutoka kwako, ipatikane kutoka kwako. Maana Yesu unaweza, hakuna lolote litakosekana kufundisha hawa watoto, hakuna lolote litakosekana kufundisha watoto wetu. Ndio maana tunaomba ya kwamba Baba utusaidie tunapofundisha watoto wetu wakiwa mashuleni, Mungu wangu wakabarikiwe wakiwa mashuleni. Mwokozi wangu, tusikose, tusikose pesa yoyote ya kulipa hizo fees kule shuleni, hata chakula kule shuleni. Bwana Yesu utende wa muujiza, ukatende huo muujiza ya kwamba Baba watoto wetu wakabarikiwe, watoto wetu wakabarikiwe kwa masomo, wakabarikiwe kwa lolote Baba, wakabarikiwe, wasikose Baba school fees wala kusingilie shetani yoyote anayepumbaza watoto Baba, maana ni wazazi wanang'ang'ana ili watoto wao wafanikiwe, masomo yao yawe ya maana katika maisha yao, ili hao wazazi wajasaidike kupitia Baba uzao wa tumbo lao. Ndio maana Baba ndivyo ulivyosema utatubariki hata uzao wa tumbo letu, na ndio maana Baba ninaombea wazazi hawa juu ya watoto, ninaombea wazazi hawa juu ya watoto wao, ninawaombea wakabarikiwe, wasikose hiyo karo, wasikose Ile imani waliyobeba ya watoto wao ikatendeke, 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 wakasome, ikatendeke, wakasome. Hakuna pingamizi, hakuna pingamizi, hakuna pingamizi, hakuna pingamizi itakayowazuia watoto Baba wasisome, wasisome. Ninasema watasoma tu kwa jina la Yesu, watasoma tu kwa jina la Yesu. Hiyo roho Baba ya kusomesha watoto wake bila kushindwa, ili Baba iwaingie, maana Baba yangu utawabariki na kuwafungulia milango Baba ya karo, ya karo, ya karo, ya karo, ya karo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndilo ninaomba, hivyo ndio ninaomba, hivyo ndio ninaomba wazazi hawa wakabarikiwe, wakabarikiwe, wakabarikiwe. Hiyo maroho ya watoto kutosoma sitaki, sitaki Baba, watasoma kwa jina la Yesu, watasoma kwa jina la Yesu, watasoma kwa jina la Yesu. Hakuna wa kuzuia hao watoto, watafanyika baraka Baba kwa wazazi wao, hao watoto watafanyika baraka Masia kwa wazazi wao. Ndio maana Baba tunawaombea watoto wao wakasome, watoto wao wakasome. Hawa wazazi wasishindwe na kukosa karo, na kukosa pesa za kuwalisha, za kuwasomesha, za kuwavisha. Ninaomba hiyo roho Baba yangu iwe ndani yao, Baba yangu, ya kufundisha watoto wao, ya kufundisha watoto wao, ya kufundisha watoto wao. Ninaomba Baba, ninaomba Masia iwe ndani yao Baba yangu, watoto wao wakasome, wakasome, wakasome. Hakuna madhabahu itakayowakamata, hakuna maroho itakayowakamata. Watasoma, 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 watasoma kwa jina la Yesu. Watoto wao watasoma, watasoma kwa jina la Yesu. Watoto wao watasoma, watasoma kwa jina la Yesu. Watoto wao watasoma, watasoma kwa jina la Yesu. Ninaweka roho ya kufundisha watoto wao bila vikwazo, bila chochote. Ninaomba Baba, itafanyika baraka kwa ndugu zao, kwa watoto wao. Yesu, Yesu, unaachilia hiyo roho ya kufundisha watoto wao. Hakuna madhabahu itakayowakamata ya mababu, ya manyanya, hakuna, hakuna. Ni Yesu tu utawaongoza watoto wao kwa masomo, hawatashindwa, hawatashindwa, wataendelea Baba yangu, tena maendeleo, watapasi, watapasi, watajulikana watoto wao, watajulikana kwa elimu bora, watajulikana kwa maarufu bora, kwa umaarufu wa kushinda masomo yao. Baba yangu, ninawaombea hiyo roho Baba, watoto wao wakashike namba bora, wakashike namba bora, wasikose mtu wa kuwafundisha, wasikose Baba yangu. Libozaya iwe ni baraka, libozika iwe ni baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, iwe ni baraka, iwe ni baraka, iwe ni baraka. Watoto Baba ni baraka kutoka kwako, hatutashindwa, hatutashindwa kuwalisha, kuwavisha, maana Yesu tunakutegemea wewe, Mungu unayeweza, uliye na mamlaka, Bwana wangu. Ndio maana ninaomba watoto wetu watasoma, watoto wetu watamaliza, watoto wetu watabarikiwa, watoto wetu watapata kazi, watoto wetu watafanikiwa, watoto wetu watakuwa wazuri, maana ndivyo ulivyosema, utabariki uzao Baba wa tumbo letu, utabariki uzao Baba wa tumbo letu, watapitia mauniversity, watapatia maofisini, Baba yangu, watabarikiwa, watakuwa magavana, watakuwa wabunge, kwa sababu Baba tunawasomesha kiroho, tunawasomesha kiimani, tunawasomesha kiimani yako. Ninajua Baba wewe unaweza, utatubariki na kazi, na kazi, na kazi. Hatutashindwa, hatutashindwa kuwafundisha, hatutashindwa kuwafundisha. Yesu, ninajua wewe ni tegemeo. Yesu, ninajua wewe ni kimbilio, hautatuacha, hautatuacha. Watoto wetu watasoma, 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 watafanikiwa maisha yao, watafanikiwa, watatujua sisi ni wazazi wao, kwa sababu tunawaombea. Hakuna roho itakayotutenganisha na watoto wetu, hakuna roho itakayotutenganisha na watoto wetu, hakuna roho itakayotutenganisha na watoto wetu. Yule ni wetu, yule ni wangu, yule ni wangu, yule ni wangu, ni mtoto wangu, hatatengana na mimi. Limamosea limamonia, katika jina
La Yesu Kristo. Asante Mungu wetu.
Mungu mwenye uwezo, mwenye uwezo wote, mwenye uwezo wote, na mwenye kufanikisha. Na ndio maana Baba tuna imani na wewe Baba yangu. Sema nina imani na wewe Yesu juu ya maisha yangu na masomo ya mtoto wangu. Vile ninavyokuamini, ninaamini kabisa kwamba mtoto wangu nitamfundisha na atamaliza masomo na atabarikiwa. Kazi nzuri ya kuja kunijua mimi mzazi wake. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Mtoto wangu asipitie kwa mikono mibaya, bali apitie kwa mikono mizuri,
Akajulikane kwa sifa nzuri, akajulikane mataifa ya Kenya na hata taifa lingine.
Kwa sababu ya baraka ambazo unaziachilia kupitia imani yangu, mtoto wangu akafanikiwa, akisoma afanikiwe, akisoma afanikiwe, akisoma afanikiwe, ashike masomo, ashike masomo, awe namba 1. Ninafundisha mtoto wangu awe namba 1. Nafundisha mtoto wangu awe namba 1. Unibariki Yesu, uzao wa tumbo langu, uzao wa tumbo langu, uzao wa tumbo langu. Ee Yesu, unisaidie sasa na hata milele. Amen. Barikiwe sana. Naweza kwenda.